Hi everyone, welcome to my YouTube channel. My name is Maureen Umuru. Sisi leo tuko Uswahilini, mambo Kiswahili Swahili, mambo Kipokomo Kipokomo. Kwa hivyo leo niko na kitu kingine tofauti kidogo, nataka niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza mkate wa ndizi. Sasa hapa tuko na viungo, hatuna viungo vingi. Wale ambao hawajui viungo, namaanisha ingredients. Tuko na hii baking hapa, tuko na unga wa sima, unga wa ugali huu, kuna maji, kuna tui la nazi, yani coconut milk, kuna mafuta ya uto, cooking oil. Hapa kuna sukari, kuna ndizi hapa, halafu hapa kuna iliki, cardamom. Tuta blend hizi ndizi. Hakikisha umeblend mpaka zimekuwa uji. Kwa hivyo hapa tunaweka maji kidogo kwa ndizi, halafu tunaweka hiyo blender. Tuna blend. Sikuwa nimeweka ndizi zote, kwa hivyo acha niongeze kidogo. Halafu tunamimina kwa sufuria. Hakikisha ndizi umeblend mpaka zimekuwa hivi uji kabisa. Na sasa huu ni uji wa ndizi ambazo nimeblend. Kwa hivyo step nyingine tutafanya, tutaweka unga wa sima, unga wa ugali. Tutaweka unga wa ugali, utaweka ile size ambayo unataka. Tuweke unga wa ugali, halafu tunaweka, hii ni baking, tunaweka baking kidogo kidogo tu. Tunaweka baking kidogo, halafu tunaweka mafuta ya uto kidogo, halafu tunaweka iliki, halafu tunaweka tui la nazi, halafu tunakoroga.
Umekoroga mpaka umekuwa laini kabisa. Huu hapa kama mnavyoona uko tayari. Sasa nitaonja sukari. Kama sukari haijatoshea ndio nitaongeza sukari kidogo. Na sukari iko sawa, so haina haja niweke, haina haja tena niongeze sukari. Kwa hivyo kile kitu ambacho tutafanya, tutachukua sufuria yetu hapa ya kubekia, unaweka mafuta kidogo, halafu huu mchanganyiko unamimina humu ndani. Alafu unafunika, tunangoja kama dakika 5 tu hivi ufure, halafu tutaubeka. Haya makaa itabidi niyaongeze sababu huu unatumia moto wake lazima